Katika Roho Mtakatifu, ubatizo katika Roho Mtakatifu ambalo tunalipata kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari ule wa 5. Mathayo sura ya kwanza mstari ule wa 5. Biblia inasema ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Mungu Baba, libariki neno lako, bariki mkutano huu ulioketi kwa ajili ya kukuabudu. Nibariki nami ambaye Bwana ninaleta neno hili. Baba, kila mmoja akakutane na wewe. Nasi Mungu tunaomba ukakutane nasi. Katika jina la Yesu ninaweka ibada hii mikononi mwako, nikiomba uwepo na nguvu za Roho Mtakatifu zikatawale. Baba, ukalithibitishe neno lako kama ambavyo umeahidi Mungu, ubatizo katika Roho Mtakatifu. Katika jina la Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu nimeomba, wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwandishi wa kitabu hiki cha Matendo anaitwa Dr. Luka. Dr. Luka huyu alikuwa ni dokta kabisa na ni tabibu. Luka ndiye mwandishi wa kitabu hiki. Luka ndiye aliyeandika kitabu cha Matendo. Luka ndiye aliyeandika kitabu cha Luka mwenyewe. Kwa hiyo anaitwa Dr. Luka, ni tabibu, yani ambaye alikuwa daktari kama madaktari wengine mnavyosoma mko hapa. Huyo ndiye mwandishi. Lakini mada kuu, injili kuenea, injili kuenea kwa ushindi na kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mada kuu, injili kuenea kwa ushindi na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo mada kuu. Tarehe ya kuandikwa ni kama mwaka 63 BK, yani baada ya Kristo, mwaka 63 baada ya Kristo. Walioandikiwa ni Teofilo. Inadaiwa ya kwamba Teofilo alikuwa mtu wa kawaida, lakini ni Mkristo wa kuvuta sana, aliyekuwa na mvuto sana katika Uyahudi. Yaani mtu huyu alikuwa na mvuto wa kuwavuta watu kuja kwa Yesu katika Uyahudi. Kusudi la kuandika, yako mambo mawili yanayomfanya Luka aandike. Namba moja, Luka anaonyesha kuwa injili ilipenya katika mipaka miembamba dhidi ya Kiyahudi. Naomba nirudie. Namba moja, Luka anaonyesha kuwa injili ilipenya katika mipaka miembamba dhidi ya dini ya Kiyahudi hadi kufikia ulimwengu wa mataifa licha ya kuwa na upinzani na mateso. Nimesema namba moja, Luka anaandika kuonyesha kuwa injili ilipenya mipaka miembamba dhidi ya dini ya Kiyahudi hadi kufikia ulimwengu wa mataifa licha ya upinzani na mateso ambayo waliyapata Wakristo wa kwanza. Jambo la pili, Luka anafunua wajibu wa Roho Mtakatifu katika uhai wa kanisa na utume, akitilia mkazo ubatizo wa Roho Mtakatifu kama kipaji cha Mungu kuliwezesha kanisa kutangaza Injili na kueneza huduma ya Yesu. Namba mbili, Luka anafunua wajibu wa Roho Mtakatifu katika uhai wa kanisa. Wajibu wa Roho Mtakatifu katika uhai wa kanisa na utume, akilitilia mkazo ubatizo wa Roho Mtakatifu kama kipaji cha Mungu kuliwezesha kanisa kuitangaza Injili na kuieneza huduma ya Yesu. Najua ninapoeleza nasema anaandika kuhusu uhai, yani anayelifanya kanisa liwe na uhai ni Roho Mtakatifu. Yaani uhai wa Mkristo Uhai wa mwamini yeyote aliyeokoka, ili uwe na uhai na ili uwajibike na ili uieneze huduma, uhubiri Injili, ufanye umisheni, ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie namba 2. Anafunua wajibu wa Roho Mtakatifu katika uhai wa kanisa. Yaani maana yake Roho Mtakatifu yupo au alikuja ili alifanye kanisa lake liwe hai. Ndiye anayeleta uhai. Niliwahi kusema nikasema, samaki ana uhai akikaa ndani ya maji. Samaki hana uhai akitolewa majini, atakufa. Na Mkristo hana uhai wa kiroho asipokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, atakufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri yoyote, mwinjilisti yoyote, mchungaji yoyote, mwalimu yoyote hana uhai wa kiroho bila uwepo wa Roho Mtakatifu juu yake. Kwa hiyo kanisa kinacholifanya liwe hai, na uhai tunausema si wa kuja kanisani, si wa kuja kanisani. Ninaongelea uhai, okay, namba moja wa kuja kanisani wa kuabudu, lakini uhai wa kulifanya kanisa liajibike sawasawa na mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Huo ndio uhai. Yaani kila mwamini anatambua mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha yake. Kila mwamini anatambua kusudi la Mungu kuniokoa ni nini katika maisha yake. Huo ndio wajibu wa kuwepo Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anafunua wajibu wa Roho Mtakatifu katika uhai wa kanisa na utume, akilitilia mkazo ubatizo wa Roho Mtakatifu kama kipaji cha Mungu kuliwezesha kanisa kuitangaza Injili na kueneza huduma ya Yesu. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ni mtu ambaye anatangaza habari njema, anatangaza huduma kubwa. Kwa hiyo ndio wajibu wa mwamini yoyote aliyeokoka kuhakikisha na watangazia wengine habari njema za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Luka anaelezea wazi wazi nyakati tatu ambazo ubatizo wa Roho Mtakatifu ulifuatiwa na kunena kwa lugha. Nirudie tena. Luka anaelezea wazi wazi nyakati tatu ambazo ubatizo wa Roho Mtakatifu ulifuatiwa na kunena kwa lugha. Nyakati tatu ambazo Luka anaeleza zilizofuatiwa na kunena kwa lugha. Yaani maanake huyu Roho Mtakatifu alishuka, watu wakabatizwa, watu wakanena kwa lugha mpya na tayari wakawa tayari kwa ajili ya kufanya huduma. Namba moja ni Matendo ya Mitume 2:4. Matendo ya Mitume 2:4. Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Huo ulikuwa ni wakati wa kwanza, ni siku ya Pentekoste. Mungu akadhihirisha neno lake ambalo Yesu aliahidi katika Matendo ya Mitume 1:8. Anawaambia wakae Yerusalemu, wavikwe nguvu, wavikwe uweza, na kisha watakuwa mashahidi. Luka anaielezea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namba moja tunaona Matendo 2:4, wote wakajaa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyojalia kutamka. Namba mbili, yani Luka anayofunua, nimesema Luka anaelezea wazi wazi nyakati tatu ambazo ubatizo wa Roho Mtakatifu ulifuatiwa na kunena kwa lugha. Kwa hiyo Matendo ya Mitume sura ya 2:4 walinena kwa lugha siku ya Pentekoste. Lakini namba mbili tunaona wa mataifa. Namba mbili ni Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 45 hadi 46. Tunaona kunena kwa lugha. Biblia inasema na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwajiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwazimisha Mungu. Hiyo ni sehemu ya pili. Luka nani Petro anapokwenda, anapoitwa na Kornelio, Hawa walikuwa ni mataifa, watu wasiomwamini Mungu au taifa. Tunaposema watu wa mataifa, ni taifa ambalo ni tofauti na Wayahudi. Na tukumbuke kwamba Wayahudi siku zote walijua wokovu ni wa kwao, na hata Petro alipokuwa ameitwa na alipoletewa wito wa kwenda kule, kabla hajaenda kule, Mungu anaanza kusema naye kwa maono. Ukisoma Matendo ya Mitume 10, Yesu ndiye anayebatiza katika Roho Mtakatifu. Alafu muulize, je, umeshabatizwa katika Roho Mtakatifu? Muulize, umeshabatizwa katika Roho Mtakatifu? Muulize swala lingine, je, unanena kwa lugha? Muulize swala lingine, je, umebatizwa katika Roho Mtakatifu? Umejazwa Roho Mtakatifu? Mwambie kama hujajazwa, fungua moyo wako uwe na shauku ya kujazwa. Alafu mwambie unaweza kujazwa hata sasa mahali ulipokaa kabisa. Kwa hiyo nafikiri wale ambao Kornelio, Petro alipoendea kwa Kornelio, Petro alikuwa amewaandaa jamani? Petro alikuwa hajawaandaa. Niwaeleze kitu hicho watu wa Mungu. Petro alikuwa hajawaandaa. Alikuwa hajawaandaa. Kornelio alikuwa hajawaandaa. Kornelio alichokifanya, wale watu aliwakaribisha. Kuna mtumishi wa Mungu anakuja. Kama kesho tunavyosema tunaanza wiki ya Pentekoste, kuna mtumishi amejiandaa anakuja. Kwa hiyo watu walikuja ili wasikilize kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yao. Wakakaa. Yesu, Petro alipoanza kufungua kinywa chake akaanza kuzungumza habari za huyu Yesu, jinsi Mungu alivyompaka mafuta, jinsi alivyokuja kwa ajili yao. Watu mioyo yao kwa sababu ilikuwa wazi, wote, Biblia inasema wote wakajaa, wakaanza kunena kwa lugha nyingine. Na hii lugha hakuna aliyewafundisha kwamba mtanena kwa lugha hii, mtasema hivi, mtasema hivi. Naomba niwaeleze kwenye eneo hilo pia. Kuna watu kwa sababu ulishasikia fulani ananena hivi, eti na ananena. Hapana, wale watu Biblia inasema wakajazwa, wakaanza kuongea kwa lugha nyingine. Matendo ya Mitume sura ya 2:4 anasema wakajazwa, wakanena kama Roho alivyowajalia kutamka. Hey, kama alivyojalia, sio kama wewe unavyojua. Sasa kuna kizaazaa unapokuwa unaeleza habari ya ubatizo, kuna mwingine unapotaka kumwombea anakaa kimya, haombi, eti mimi nihangaike kumwombea ajai. Hapana, ile shauku yako, ile kiu yako, ile njaa yako ndio inayofanya Roho aje, na akisha injia wewe unakuwa unatamka kama yeye anavyokuelekeza. Hivi mimi niulize swali. Hivi nyie wamama mnapojifungua, ila Biblia inaeleza kuzaa, isemaje kujifungua? Hivi huwa madaktari wanaonyesha namna mtoto atakavyonyonya? Wamama? Hapana, afadhali wewe umenijibu. Je, yule mtoto anakuwa na tuition sasa kwamba nitakapotoa ziwa wewe unalipokea hivi unanyonya hivi? Ni yeye mwenyewe tu automatically. Unashangaa kana kalivyo na njaa. Yaani maana yule mtoto ananyonya kulingana na baba ana nini jamani? Na Roho Mungu anakuja juu yetu kulingana na hitaji tulionalo moyoni. Kama una shauku moyoni mwako, haya mambo utakuwa unayasikia na kupita. Kama una njaa, kama una hitaji, utayasikia na yanakupita. Lakini